Wakati wimbi la utekaji wanasiasa na waandishi wa habari kupotea katika mazingira ya kutatanisha likiwa halijapata ufumbuzi, chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Morogoro TAS kimeshtushwa na matukio hayo, huku wenyewe wakikumbuka matukio matatu ya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino mkoani hapa. Mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoani Morogoro, Hassan Mikazi, amesema matukio ya watu kutekwa yamegubikwa na usiri mkubwa, hali inayowapa albino wasiwasi kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kijamii nchini. Amesema hayo wakati wa mafunzo ya siku mbili ya utekelezaji wa mradi wa matumizi endelevu wa ruzuku kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Tukio la tatu linamuhusu ndugu Mohamed Msigili. Yeye ni mkazi wa Morogoro vijijini katika kijiji cha Nyarutanga, maeneo ya Kisaki, tarafa nadhani ya Bwakila chini. Yeye aliweza kukatwa mkono wake wa kushoto na watu wasiofahamika, na kitendo ambacho kimepoteza mkono wake wa kushoto, na huyu alikuwa ni mzee mwenye umri wa miaka 75, na tukio hili limetokea tu hivi karibuni kwa maana ya mwezi wa 10 tu mwaka jana 2017. Kwa ujumla haya ni matukio ya ukatili wa moja kwa moja, kwa maana uliohusisha viungo vya binadamu vya mtu mwenye albino kunyofolewa katika mkoa wetu ni matukio matatu mpaka sasa.
Mmoja wa waandishi walioshiriki mafunzo hayo, Damas Makangale, amewataka waandishi chipukizi kufuata nyayo za waandishi wa Mwananchi Communications Limited.
Waandishi wa habari au wanaoanza kazi au wanaotoka vyuoni, namna bora wanavyoweza kujifunza kuandika habari kwa kupitia hasa magazeti. Ukitizama Mwananchi wanafanya uandishi mzuri sana. Habari zao zinakuwa zimechambuliwa kwa kina, zimefanyiwa analysis, features zao ni nzuri, pull out nyingi ni nzuri, na kwa sababu labda wana wahariri waliobobea, wana waandishi ambao wamepata mafunzo, yani wamekuwa well trained reporters ambao wanatimiza majukumu yao.
Naye mwandishi mwingine Mariam Athumani ameshukuru TAS kwa kumpatia mafunzo hayo kwa sababu yamemfungua macho.
Hapo awali nilikuwa siwezi kutofautisha mtu akisema ulemavu tu wa ngozi. Hiko ndio kikubwa ambacho katika akili yangu leo nimeweza kukifahamu vizuri, kwa sababu tunaposema ulemavu tu wa ngozi tunakuwa tunatoa vitu viwili ambavyo kwa uwezo wao pia wameweza kutuelezea. Kwa mfano, mimi nilijua tu mtu akisema ulemavu wa ngozi anajumuisha albino, albinism ama albino kwa Kiswahili kwa ujumla, lakini si kweli ama si sahihi. Badala yake tumejua kwamba mtu ili ajulikane huyu ni ana ualbino ndani yake, basi awe na ulemavu wa vitu vitatu, yaani ngozi, macho pamoja na nywele.
Kwa upande wake, meneja fedha na utawala wa shirika lisilo la kiserikali la Kituo cha Sheria za Mazingira na Utawala, Emmanuel Mgala, ametaja malengo ya mafunzo hayo.
Kwa sasa katika mradi wetu ambao tunao huu masuala ya capitation grants ambao ni ruzuku tunaofanya katika mkoa wetu wa Morogoro katika hizo wilaya tatu kama nilivyosema awali, ambao ni Mvomero, Kilosa pamoja na Morogoro mjini. Hii capitation grants tunafahamu kwamba serikali inatoa pesa katika jamii, inatoa pesa mashuleni, hasa kwa mfano kwa wanafunzi wa kawaida ambao sio walemavu inatoa shilingi 10,000 na kwa ambao sio walemavu ni shilingi 15,000 kwa mwezi kwa ajili ya kusaidia mahitaji kama kununua stationery na vitu vingine ili kusaidia. Tunafahamu kwamba mtoto kusoma ni haki yake, mlemavu kusoma vivyo ni haki yake, watoto wote wana haki sawa, aidha mlemavu au si mlemavu, au wa kike au wa kiume, wote wana haki sawa kupata nini? Kupata elimu. Kwa ni jukumu yetu kueleza jamii kufahamu kwamba mtoto mwenye ulemavu usikae naye tu majumbani, mpeleke shuleni akapate elimu.
Mafunzo hayo yameandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Kituo cha Sheria za Mazingira na Utawala kwa kushirikiana na chama cha watu wenye ualbino mkoani Morogoro.